Safi kabisa hii hapa mimi nishatua.
Swali yake tumalizane nayo kwa sababu kuna huyu ni kama anatufanya hatujaienda shule, na bahati tumepata dada ametoka JKUAT, anatuambia ni kama walimu wetu wa shule walikuwa hawaelewi jina ya mtu kwa kizungu ni noun, haichange.
Inasema
Jina ya mtu haichange. Kama unaitwa Kamau, hata ukienda kwa wazungu atakuita Kamau, lakini huyu anatueleza amesoma kizungu, jina ya mtu inaweza change. Lakini cha ajabu jina yake sijui amesema anaitwa Omondi sijui nani, haichange huko yake, akienda kwa wazungu haichange, lakini ya Yesu ina change.
huko.
So kuna moja ni fake, kuna moja ni origin. Utatueleza.
Aya 24 inasema Mungu ni roho
Naam,
Mungu ni inaonekanaje?
ni roho.
Kwa hivyo ni present, sio?
Naam.
God is spirit is.
Naam.
Kwa hivyo tulisema hapo mwanzo, kwa hivyo hata saa hii Mungu ni roho.
Asante. Kabla hujaenda sana, hebu kaa na microphone. Kuna kitu nataka unifafanulie. Tunaposema Mungu ni roho, maana yake nini?
Si ni Biblia imesema?
Ndio nauliza kwa sababu Biblia imesema Mungu ni roho. Maana yake ni nini?
Haonekani.
Oh, ni kwa sababu haonekani ndio Mungu tunasema ni roho.
Ni roho.
Na Yesu alionekana ama hakuonekana?
Alionekana.
Kumbe yeye sio nani?
Hiyo ni haki.
Sio mimi. Wewe ndio umetuambia. Angalia, mimi sijatoa andiko yote. My friend, just wait for a minute, eh. Ngoja kwanza, mimi sijatoa andiko yoyote. Wewe ndio umetutolea ukatuambia Mungu ni roho, na ukatuambia kwa nini Mungu anaitwa roho ni kwa sababu haonekani, lakini Yesu alionekana, maana yake sio Mungu. Bi maana ina disqualified, yeye sio Mungu kwa sababu alionekana, kwa sababu Mungu haonekani, Mungu ni roho.
Lakini ni roho. Lakini ako na nguvu zake, ako na nguvu zake, ndio maana alikuwa anatembea juu ya maji hapo mwanzo.
Ngoja kwanza. Nataka tuende polepole na wewe. Wewe nataka tutembee na wewe polepole. Aliyemtuma Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Yesu alikuwa anafanya kazi ya Mungu au hakuwa anafanya kazi ya Mungu?
Alikuwa anafanya kazi ya Mungu.
Kumbe Yesu ni mfanyikazi wa nani?
Na Mungu.
Kwani unaogopa? 3:13 baba, kitabu cha Matendo ya Mitume. Nimalizane na huyu kijana, maana swali zake ni simple. Wewe hauwezi kumfanya Yesu Mungu kwa sababu ni kitu impossible. Yaani wewe unakuja kuambia watu, alafu nyinyi muthiaga mukigarurukaga o muthenya o muthenya. Hĩndĩ ĩngĩ mũratwĩraga Jesu nĩ mwana wa Ngai. Thikũ ici rĩu nĩmũcenjetie mũratwĩra Jesu nĩwe Ngai nĩ wagĩrĩire kũhoywo. Inyuĩ mũtingĩona he handũ mũratũhenia. Yaani you don't stick on one thing, you keep on changing. Yaani inyuĩ mũikaraga mũgĩcenjacenjagia.
kama kinyonga.
Koguo na rũciũ mũgoka mũgatwĩra Mariamu nĩwe Ngai, tũtige kũhoya rĩu Jesu tũhoe nyina. Inyuĩ nĩho mũrorete rĩu. Soma baba 3:13 Matendo ya Mitume, tumalizane na huyu.
Mimi nawaambia wasiwe kama kinyonga.
Chacha ba.
Aya inasema enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
3:13 Matendo ya Mitume.
3:13. Samahani, inasema Mungu wa Ibrahimu
Wewe kaka, hebu sikiza vizuri. Mungu tunaambiwa huyu Mungu ni wa Ibrahimu
na wa Isaka na wa Yakobo,
na huyu Mungu ndio wa Yakobo, Mungu wa baba zetu.
Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu.
Patie microphone. Mungu amemtukuza mtumishi wake nani?
Yesu.
Kumbe Yesu ni mtumishi wa nani?
Na Mungu.
Kumbe Yesu sio nani?
John 10:10. 10:30.
10:30 Yohana, nimalizane naye. Asaelewa hiyo, Yesu ni mfanyikazi wa Mungu. Yesu sio Mungu, ndio Mungu anamtukuza. Haya, Yohana 10:30 baba, chap chap.
Inasema mimi na Baba tu umoja.
Mimi na Baba tu umoja kabisa.
Ni Yesu anasema hayo maneno.
Shida iko wapi? Wewe kuwa mpole, nimalizane na una haja kwako. Wewe hapo ni knockout, wewe nilikuelewa kitambo. Kwanza shule wewe haukusoma vizuri, una shida ya shule na kuja kwako nimalizane na wewe. Wewe kaka, shida iko wapi? Yesu anasema mimi na Baba na ni kiunganishi. So ni vitu mbili, sio moja. Ni umoja, si moja. Kuna tofauti ya umoja na moja. Kuna umoja wa mataifa. Saa hii ukisikia mtu amekuja amekwambia Rais Uhuru Muigai Kenyatta na Ruto ni umoja, maanake wanafanya kazi moja, lakini kuna mdogo na mkubwa.
Yangu yasema kwa English inasema
Naam. Naam.
Me and Father.
The Father and I are one.
Yeah.
Father and I are one.
Yeah, Father and I. So kuna Father na nani?
What is there a difference between one thing?
Yeah.
Kama huyu na mimi is one.
You cannot be one. Wewe na huyu mnaweza kuwa mmoja wakati mnafanya kazi pamoja, kwa sababu Yesu anafanya kazi ya Mungu. Maneno ambayo Yesu anaongea ni ya Mungu, sio yake.
Ametumwa
Yeye ametumwa na Mungu kwa sababu anafanya kazi ya nani?
na Mungu.
Kwa sababu yeye sio nani? Saa hii mimi nikitumwa na rais wa Kenya nikuje hapa Kenyatta Road, mimi sio rais wa Kenya, lakini yale maneno nitapeana ni ya nani?
Ya Mungu.
Ya rais wa Kenya, lakini mimi sio rais. Ndeto iria ngũheana nĩ cia mũthamaki wa bũrũri, no niĩ ndirĩ mũthamaki wa bũrũri, nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo nĩ mũthamaki wa bũrũri. Koguo niĩ ndutaga wĩra wa gũtũmwo, ndĩ mũtũmĩki. Ndatũmwo nĩ mũthamaki wa bũrũri ngoka ngarehe ndũmĩrĩri. Ũguo noguo Jesu aratũmwo nĩ Ngai akarehe ndũmĩrĩri ya Ngai.
Okay, understood. Okay.
Yohana 8:40, tusomee kwa hiyo yako. Yohana 8:40. Si mmekuja na Biblia zenu nyinyi? Chacha mnimalizane, niketi chini walimu wapande maswali mengine. 8:40, soma hiyo yako.
Yangu inasema,
The book of John.
all I have ever done is to tell you the truth I heard from God. Yet you are trying to kill me.
Stop there. So watu wanataka kumuua Yesu, or people are seeking to kill Jesus because he have told people the truth he has heard to who?
From Father.
From the God, not Father. So Jesus is not who?
Okay, so number 2.
Number 2, ngoja, number 2 utauliza huyo mwalimu mwingine. Hiyo ni mwalimu mwingine watakuja, mpatie huyu. Nimalizane naye.